Zaidi ya wakazi 450 wa jiji la Mwanza wamepata bure huduma za afya zikihusisha vipimo vya magonjwa mbalimbali kupitia kampeni ya huduma kwa jamii inayoendeshwa na kanisa la Waadventista wa Wasabato nchini SDA kupitia kituo chake cha afya cha Pasiansi jijini humo. Akizindua huduma hizo, mwenyekiti msaidizi wa divisheni ya Afrika Mashariki na Kati wa kanisa hilo Dr. Joel Okindo amesema pamoja na jiji la Mwanza, huduma kama hizo zinatolewa katika vituo vingine vipatavyo 5,000 vilivyopo maeneo mbalimbali nchini.
Na mahitaji yao wanatazamia mara nyingi yaweze kuhudumiwa na serikali tu, lakini serikali pia haina uwezo wa kufikia kila mmoja. Kwa hivyo kanisa kwa jumla limezindua mfumo huu mpya wa kuhakikisha kwamba kila mshiriki wa imani hii anaguza mtu fulani katika hitaji lake katika jamii anakoishi.
Kwa mujibu wa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania Dr. Godwin Lekundayo, kampeni hiyo inaenda sambamba na uwezeshaji wa huduma ya bima ya afya ambapo hadi sasa watu 250 wamelipiwa shilingi 10,000 kila mmoja, ikiwa ni gharama ya huduma za afya kwa mwaka.
Wasabato kikamilifu. Na kusudio letu kubwa ni kuwashirikisha waumini wetu wote katika kumhubiri Yesu Kristo katika nchi nzima ya Tanzania na ikiwezekana hata kuvuka mipaka. Na si kuhubiri tu kwa kufungua Biblia ama maandiko matakatifu, lakini kuhubiri kwa njia ya maandiko na zaidi sana kutoa huduma kwa jamii. Huduma tunazotegemea kutoa ni kuwasaidia watu wale ambao ni wahitaji. Wengine watahitaji chakula, wengine watahitaji nguo, wengine watahitaji sehemu za kujihifadhi kwa maana ya nyumba, wengine pia watahitaji kulipiwa bima ya afya.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha SDA Pasiansi Dr. Godfrey Mabuba amesema wameweza kuhudumia wagonjwa 150 waliopatiwa huduma za vipimo na tiba.
Tumekuwa tunahudumia, tuliwatangazia wananchi kwamba tutakuwa na programu hii kwa ajili ya kuwachunguza matatizo mbalimbali walionayo, kuweza kutoa ushauri wa afya, na kama kuna kitu maalum ambacho tunamkuta nacho kinahitaji huduma mahali fulani, tunawaelekeza ni wapi waende wakapate hizo huduma kando na zile tunazokuwa tumewapa wenyewe. Kwa hiyo kwa siku ya leo toka asubuhi mpaka mida ya saa 7 tayari tulikuwa tumeshahudumia watu karibu 150.
Miongoni mwa magonjwa yanayowasumbua watu wengi wanaofikishwa kupata huduma hizo ni pamoja na homa ya matumbo, malaria, kichocho, matatizo ya uti wa mgongo, saratani ya shingo ya kizazi, meno, macho na masikio. Ripoti yake Ngolo John imeandaliwa na kusoma kwako nami Jonathan Musa, MCL Matukio, Mwanza.